Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Queen Darleen pamoja na Juma Lokole. Unaambiwa vita imeanza tena taratibu, mambo ya vita ya ukewenza yameanza na yameanzia kwa Queen Darleen, lakini ni muda mrefu sana wake hawa wa Isiaka Mtolo. Queen Darleen nakwambia washagaachana na Isiaka Mtolo, na Sabra anakwambia sasa hivi ndo anamiliki ile mali, ndo anamiliki mwanaume wake anaitwa Sabra Mami the Brand, mwanamke ambaye alitikisa sana kipindi cha nyuma, kipindi hicho Queen Darleen anatamba na mwanaume wake Isiaka Mtolo. Sabra akawa ni mtu wa kulialia, Sabra akawa ni mtu wa kuteseka, Sabra akawa anapitia wakati mgumu sana. Sabra akawa anasema kwamba mimi kulikoni, nimefanya nini jamani, nimemkosea nini Mwenyezi Mungu? Umeona, lakini baada ya Queen Darleen kupata mtoto tukasikia Sabra pia akabeba mimba, na ndo chanzo cha Queen Darleen kupunguza mahaba tena upande wa mume wake Isiaka Mtolo. Mambo yalikuwa ni moto kwa kipindi kile, mambo yalikuwa ni baraa mpaka leo hii tunapoongelea Queen Darleen, ana maisha yake na hatumuoni tena akiwa na mume wake. Watu wanasema kwamba aliamua kubadilisha maisha, akaamua kubadili maisha kabisa na kuamua kuishi maisha mengine ambayo watu hawataki, hawatamuongelea, umeona. Lakini anasema kupitia kwenye page ya Instagram ya mwanadada Queen Darleen ameshafuta picha zake zote na amebakiza posti mbili tu. Picha zake zote ameshafuta, ameshabakiza posti mbili tu hapa, lakini biography yake bado inaonyesha kwamba yeye ni msanii na msanii wa kwanza wa kike kusainiwa Wasafi, na akaweka pale ya link ya YouTube yake vitu kama vile, lakini posti zake hazipo. Kuna posti mbili tu kwenye page yake ya Instagram. Huyu ndo Queen Darleen. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Juma Lokole hapa, ikimuonyesha Queen Darleen kama vile anarusha vichambo kwenda upande wa pili. Hatujui ni kwa mke mwenzie au ni mwanaume amempata mwingine na huyo mwanamume ana mwanamke mwingine, kwa hiyo inabidi Queen Darleen aanze kurusha vichambo kama kawaida yake. Si unajua Waswahili bana, Watanzania wanapenda kuchambana kuliko kitu chochote, wanapenda vichambo kuliko chochote. Hebu tuangalie kwanza hiyo video hapa tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Eti unamkuta mtu kinakumabishosti upati bwana wa maana na ilo umbo la jiti utahangaika sana wewe. Sasa kinakuuma nini? Kumbe mwanaume unajua sio wa maana. Niko na mimi, mbona unamanika? Mbona unatapatapa? Mbona una haha? Mwache hili umbo la jiti, bwana ajilie jifaidie huko, achana naye eh? Sio wa maana, unamtakia nini? Anakuuma nini? Kajambe huko.
Kama kuangalia video unamwona Queen Darleen yupo kwake pale, maisha yanaendelea kama kawaida na anarusha vichambo kama kawaida. Wasema Juma Lokole akasema kwamba kwani ile vita imerejea tena, mbona mimi sielewi? Wasema kwamba nampenda tu Queen Darleen wangu. Wasema kwamba simu na muonekano wake ni vitu viwili tofauti kabisa. Wasema kwamba umechelewa kujua watu wapo pambe wanapendana baraa. Wasema yani hiyo kacha mkononi na hilo shuka nikajua ni Masai. Wanasema huyu jua lishazama ila anajifanya ni mtoto mdogo. Of course Queen Darleen ni mkubwa sana, ana miaka 41. Alikuwa anasherehekea miaka 41, ilikuwa mwezi wa tisa wa 10. Umeona, alikuwa anasherehekea miaka 41. Kwa maana yake umri wake umeenda sana, ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli, ni mkubwa mno. Watu sasa hivi wanashangaa anafikisha miaka 50 lakini bado ana mambo ya kawaida sana mtandaoni, anaposti vitu vya ajabu ajabu, lakini ana miaka 50. Kina Zari Asili anafukuzia miaka 40 na kitu huko 42, si 43. Kina Mange Kimambi ana miaka 44, lakini bado mambo yao mtandaoni ni ile ile. Kwa hiyo sasa hivi mtu anafikisha miaka 50 akili bado ziko vile vile kabisa. Wasema huyu jua lishazama. Wasema jamani, mpeni kazi pale Wasafi hata ya kupangusa maiki. Amecheza na mtoto amechoka. Kila siku yupo nyumbani tu, hana kazi yoyote. Kwa hiyo jamani, watu wa Wasafi wamwangalie, wampatie hata kazi ya kufutafuta meza za Wasafi. Wasema nilikuwa naangalia kanga kama itaanguka. Wasema sonyo for me. Wasema wakati ule alikonda, Mungu asaidie sasa hivi asife. Mbona kizee hivi jamani? Sasa kwamba huyu vita vilishamshinda au kapata mganga sio tapeli.
Wasema wallahi nampendaga tu huyu dada, anichoshi kabisa mimi. We da msanii kwema, wachawi wapo. Wasema Mungu wangu, huyu naye katoka wapi? Halafu msimsahau ni msanii wa uchafuni jamani, mshamsahau eh? Wasema yani huyu asingekuwa superstar labda angekuwa mpiga debe. Unampenda lakini maisha yake yuko simple sana. Wasema huyu bibi naye akawe, anasema yani huyu bibi naye anasemaje huyu? Anasema yani huyu bibi naye akae kwa kutulia, sijui naye wachawi huyu bibi naye akae kwa kutulia, sijui naye wachawi wamempitia kama Lavalava, maana hata eleweki. WCB anafanya nini? Yupo yupo tu, wala haimbi wala hafanyi chochote. Anasema kuna mtu atajifanya aise. Kwa sababu kuna mtu atajifanya kama vile kasemwa yeye, ataanza kujishaua kwa kumjibu, lakini Queen Darleen mimi najua hamuongelei yeye kabisa, anaongelea vitu vyake yeye mwenyewe na maisha yake. Wanasema kwamba wangapi tulikuwa tunasubiri kanga idondoke tujionee hilo umbo alilosema dada Queen shemeji analifaidi, maana kwenye kanga hatuoni vizuri. Nilikuwa nasubiri kanga ianguke ili niweze kuona hilo umbo ambalo shemeji yenu anafaidi nilione vizuri. Huyu anasema kwamba yalimshinda ya Sabla, sasa anaonekana amemnyakua mme wa mtu maskini yule, yalimshinda ya Sabla, sasa anaonekana amemnyakua mme wa mtu maskini kule kulinga kote, mme wangu peke yangu yamemfika shingoni na kumlingia Sabla. Leo hii unapambana kuchukua ume za watu, pole sana dada. Unasema kwamba Juma Lokole ila una aise, sikaandika nini huyu? Wanasema kwamba nyie eti yani hapo si ajabu baba mtoto kapeleka matumizi, katengwa akaosha rungu tu tayari kaona kabahatika. Sema mashauzi yanaendana na sura, umri jamani, wewe umri wako umeshaenda, haifai kuonyesha hizo mbwembwe dadangu. Wanasema kwamba Juma, mimi sitaki dhambi usiku huu, naomba nilale kwa amani. Wanasema kwamba wanawake tutafute pesa jamani, ndio jambo la maana, hayo mengine hayana maana kabisa. Wanasema kwamba nilimiss kumuona Mama Barkisi. Wanasema ila Juma unapata kazi nyie, matukio hayaishi. Wanasema kwamba du, mimi ngoja nicheke tu zangu nipite kushoto. Wanasema kwamba ila huyu dada ametulia tu siku hizi. Maana umri wako angetulia tu siku hizi, maana umri wako umeshakwenda. Haya mambo itakuwa waachie vijana. Wanasema dada ana vidole virefu kama pembe za ndovu. Wanasema nampenda sana Mama Barkis. Wanasema kwamba eti Kajampe sema Queen ni mzuri, ila nyie mnashindwa tu kutofautisha kati ya uzuri na weupe. Wanasema Queen kama Queenini. Wanasema afadhali irudi bana, maana ilipoza sana. Kama inarudi vita irudi kweli kweli, maana ilipoa mno. Wanasema nyie mnaomcheka Darleen mkiwekwa nyie wengine hapo mtaonekana wazee. Queen ana miaka 40 plus, lakini kuna watu ambao wana miaka 20 wanaonekana ni wazee, wajinga wakubwa sana. Queen ni mzuri, Queen ni chombo. Wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutakutana nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja.